Kufungua mlango nikawakuta mabuji wawili. Huyo mama Salama mwenye nywele kama zeruzeru na huyo mwenzie anayejiita Mandonga. Wamesimama na mtoto wamembeba. Mimi nikamchukua mjukuu wangu nikamuingiza ndani. Ile natoka ndo anaanza kunishambulia na ngumi. Ngumi, ngumi, mara kukabwa. Sasa nashangaa. Wewe unachonipiga mimi mama mkwe wako. Ina maana uko kwenu nyinyi hamjafunzwa? Wewe nyumbani kwako na mama yako hajakufundisha kwamba kumpiga mama mkwe ni vibaya?
Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na Mama Hassani bana, ni mama ambaye sisi tunamuonea hadi huruma. Alipokea kipigo sana, alipigwa sana sana. Waswahili wanasema alipigwa kama ngoma. Bana, leo tumekuja kumpa pole bana. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Wema.
Kwema.
Pole bana, pole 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 sana, pole sana.
Nashukuru sasa hivi kuna mandonga wa kike.
Kwamba wakaamua kufanyia kweli. Pole lakini mama yetu.
Mimi nishapoa, waendelee kuwa mandonga. Maana mandonga analipwa sasa, si wao walilipwa na kina nani? Maana naona kama washamba tu.
Hurumia lakini.
Niliumia, kwa nini nisiumie? Kwani unani mwili boxi useme hautoumia? Lakini siwezi kukubaliana na hilo swala.
Lakini Mama Hassani, umeongea na mwanao?
Nimeongea na mwanangu na nimemwambia kila kitu.
Yeye amekushauri nini?
Yeye kama kawaida mwanangu, unajua mwanangu ni mpole, ananiambia niwasamee. Nikamwambia sawa, kwa sababu napenda kumsikiliza mwanangu. Imebidi nimuitikie, lakini ndani ya moyo wangu, moyo wa mtu ni kichaka, hujui nafikiria nini. Ila nimemridhisha tu, nimempa moyo mwanangu kwamba nimewasamee, lakini siwezi kukubali kupigwa, siwezi kukubali.
Lakini nilisikia unamheshimu sana mwanao na unamsikiza sana mwanao. Sasa inakuwaje unamwahidi kuwa umesamehe alafu bado kumbe una mambo mengi moyoni?
Hivi yeye angekuwa yeye angekubali, angesamee? Mara ngapi anapigana na wenzake huko kijiweni, na ninamuita hapa ndani na ninamwambia kwamba naomba usiende tena na usiende kupigana. Mbona anarudi? Kwa hiyo mimi na moyo wa jiwe, si ndio? Mimi na moyo wa jiwe. Mimi hili swala siwezi kukubali kwa sababu nilikuwa sina nia mbaya kabisa. Nia yangu ilikuwa ni njema kabisa. Mjukuu wangu aje nimtibie. Au ameleta mjukuu ameanza kunipiga. Wameanza kunishambulia na maneno. Kiukweli ninachosema mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kukubali.
Nasikia Latifa alikuwa anataka akunyige bana. Alikunyiga manusura ukate kidogo, ukate roho bana. Hii ilikuwa kweli au ni maneno tu tunasikia sikia?
Ni kweli kanikaba. Alikuwa anataka kuniua na alikuwa na nia kabisa ya kuniua. Kwa sababu naona wamekuja kishari na wamekuja yani kuniua kabisa. Lakini Mungu tu kanisaidia na mizimu yangu imenisaidia.
Wakati huo hayo yote yanatokea, mgonjwa alikuwa wapi? Yaani mjukuu wako.
Yaani mimi pale walivyokuja walikuja kwa yani walivyogonga mlango, ule mlango ulivyogongwa nilijua kabisa hapa kuna shari. Kwa hiyo nikauliza ni nani jamani? Kufungua mlango nikawakuta mabuji wawili. Huyo mama Salama mwenye nywele kama zeruzeru na huyo mwenzie anayejiita Mandonga. Wamesimama na mtoto wamembeba. Mimi nikamchukua mjukuu wangu nikamuingiza ndani. Ile natoka ndo anaanza kunishambulia na ngumi. Ngumi, ngumi, mara kukabwa. Sasa nashangaa. Wewe unachonipiga mimi mama mkwe wako. Ina maana uko kwenu nyinyi hamjafunzwa? Wewe nyumbani kwako na mama yako hajakufundisha kwamba kumpiga mama mkwe ni vibaya? Watoto wa siku hizi kiukweli hawana adabu. Ila mimi ninachosema hivi, yeye kama katumia nguvu zake kunipiga mimi, wala mimi sipati shida kupigana na mtu. Na ya kwangu na nitayafanya.
Lakini Mama Hassani, mlikubaliana ndani ya siku 3 mtoto atakuwa ameshatibiwa na atakuwa amepona. Siku 3 zimeisha, haoni kwamba wewe ndio uliowakosea?
Hivi nikuulize, dawa ni chumvi? Dawa sio chumvi. Naweza nikakwambia ni siku 3 unapona. Hata huko hospitali ukipewa dawa naweza kwambia ndani ya wiki moja tu utakuwa uko vizuri. Lakini unameza zile dawa na zinaisha na unaenda kununua zingine zinaisha na bado hali yako bado inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo wao kama wao basi watulie. Mtoto atakuwa tu vizuri, mtoto atapona, si mjukuu wangu mimi. Na yeye kama anaona anamsubiria sana huyu mtoto wake, akatafute, si ameshapata mwanaume mwingine, aende akazae huko.
Aniachie mimi mjukuu wangu, na asije akafikiria kwamba mjukuu wangu ataenda naye kwa huyo mwanaume wake, habadani. Sasa kama ni ngumi basi ndo zitalika vizuri. Asije akaniambia atamchukua mjukuu wangu aende naye huko kwa huyo mwanaume aliyempata. Hiyo asahau. Kama mjukuu wangu aniachie, kama nitamla nyama nitamla ni wa kwangu, kama nitamfanya chochote ni wa kwangu. Yeye achukue miguu yake na visosoro vyake aende kwa huyo mwanaume. Wakapigane huko, maana mwenzangu nasikia naye huyo mwanaume ni mandonga. Kwa hiyo mandonga kwa mandonga wakakutane huko wakapigane.
Lakini Mama Hasani, mlikubaliana ndani ya siku 3 mtoto atakuwa amepona. Narudi pale pale. Baada ya wao kufika, kwa nini ulimficha mtoto? Na kwa nini usingemuonesha mtoto kwamba jamani, mtoto wenu huyu hapa anaendelea hivi, saizi yuko vizuri, iweni na amani? Kwa nini uliamua kumficha mtoto?
Ninachotaka kusema hivi, Latifa hawezi kunipelekesha. Mtoto kamezwa. Ila mpaka kesho mtoto atatapikwa na atakuwa mzima. Usije ukadhani tiba ninayomfanyia mtoto ni ya kitoto, ya kijingajinga. Kwa hapa nilipo ninavyokuambia mtoto kamezwa, lakini mpaka kesho mtoto atatapikwa na maisha yataendelea na mtoto atarudi kama kawaida, na nitamrudishia mtoto wake, si mtoto wake. Nitamrudishia. Sasa ninachotaka kufanya ni kwamba nitamrudisha huyo mtoto kwa mamake, huyo Hasani akamchukua mtoto wake mwenyewe. Kama naye atakubali kwamba mtoto wake aende akaishi na baba mwingine, yeye mwenyewe. Maana na yule mwanangu naye saa nyingine yani sijui kama kalogwa, sijui kakamatwa akili, hata sielewi. Maana kama kupenda nakwambia kapenda, yani kapenda mpaka ikapoteza hata kumbukumbu.
Kwa hiyo mtoto kumbe haukumficha, ila mtoto alimezwa.
Mtoto sipo naye mimi, ila mtoto yuko kwenye tiba na anapatiwa tiba.
Alimezwa kwa njia ipi? Ili hali wewe ulishatuambia kuwa yale madudu yalishatoka ndani na hamna chochote kinachoendelea mle ndani. Alimezwa kwa njia ipi na nini kilichommeza?
Mimi nilimchukua mtoto siku ile nikampeleka huko kwa wakubwa wangu. Nilivyompeleka wakasema sasa huyu mtoto mbona hali yake sio mbaya sana. Nikasema ndio, hali yake sio mbaya, basi naombeni mnisaidie mjukuu wangu apone. Wakamchukua. Kwa hiyo ina maana sio joka ambalo naishi nalo mimi, na mimi sina joka ndani. Kwa hiyo ni joka la kule kule. Sasa sijui kama kweli ni joka limemmeza au wao tu wananitisha, lakini wameniambia kwamba kesho uje umchukue mjukuu. Hata leo nimewasiliana nao, wananiambia kesho uje umchukue mjukuu wako.
Kwa hiyo wewe uliwaambia nini sasa baada ya hayo yote kutokea? Wawe na amani au mtoto hatampata?
Niliwaambia nani kina nani ya? Sasa nimwambie nini mimi? Tangu siku tulivyopigana hapa mimi hata sijamuona hata vumbi lake. Na mwanamke asiyekuwa hata na uchungu na mtoto aseme hata aje kumwangalia mtoto, aje hata asikilizie. Sawa tumegombana, tumepigana, lakini mtoto si wa kwako. Ina maana mtoto ni wa kwangu mimi. Ina maana wewe huna uchungu, mimi ndo na uchungu sana. Lakini kakaa huko kimya na mbea mwenzake kazi kushauriana ujinga. Sasa mimi nimtafute nimnyenyekee, amekuwa nani? Yeye Mungu. Kwa hiyo atajua mwenyewe. Kama atakuja kumchukua mtoto wake atajua, lakini ninachotaka tu kuongea ni kwamba huyu mwanangu hawezi kwenda kulelewa na baba mwingine. Mjukuu wangu hawezi kwenda kulelewa. Mimi sio mlemavu. Nitapambana, mjukuu wangu atakula na ataendelea. Na mbona babake mpambanaji tu. Anafanya kazi. Atashindwa kumlisha mtoto wake huyo mmoja. Yeye aende apeleke mandonga yake huko akapigane huko na wajinga wenzake, atajua mwenyewe. Kwanza nimeshamchukia sana nani? Latifa, nimemchukia vibaya mno.
Sasa mama Hasani, ni nini kinachoenda kutokea? Make umeongea kwa uchungu sana na ni vigumu, inavyoonekana ni vigumu sana kusamehe. Nini kinachoenda kutokea? Unaweza kutuhabarisha hata kidogo?
Mimi ninajua ninachoenda kukifanya mwenyewe.
Mwanao nimemwambia unaweza kugeuza kuwa punda, akasema mama ana uwezo mkubwa sana. Unaweza ukashangaa akawafanyia kitendo kibaya sana. Vipi? Ni kitendo gani kinachoenda kutokea?
Wala simjeuzi mtoto wa mtu kuwa punda. Ninajua nitakachokifanya, lakini yeye na mama nani huyo na mama Salama huyo wajiandae tu. Ngoja kwanza nimalize jukumu la mjukuu wangu. Siwezi kukubali kupigwa. Yaani nipigwe kiukweli siwezi. Tangu nikiwa mimi mdogo chekechea, mimi nikiweka kitu changu hapa hakitoki. Yaani mimi kwanza kupigwa, alafu ninyamaze. Na nikikuona kwamba umenipiga alafu umenishinda, ipo siku tu nitakubutua hata na jiwe. Kwa hiyo kwa hili siwezi kukubali.
Sawa Mama Hasani bana, sisi tutaendelea kufuatilia. Najua saa hizi Latifa na rafiki yake kipenzi chake Mama Salama, najua wapo wanakusikiliza hivi sasa. Unawaambia nini labda?
Naambiwa endelee kuinua vyuma ili wapate nguvu ya kupigana.
Kwa hiyo unaona yenyewe vyuma?
Na mimi sinyenyue vyuma. Mimi kuna chuma changu kimoja tu.
Sasa watapigana na nani kama wakiendelea kunyenyua vyuma?
Sisi wa mama mkwe tupo tutapigwa. Tupo tumekaa tunasubiria kupigwa.
Basi sawa, kuna watazamaji pia unaweza kuaga?
Nawaambia watazamaji wangu nawapenda na mniombee na muendelee kunipenda zaidi pia.
Wao wanasisitiza tu waachane na yale mambo. Nitarajia yule mtoto utakuwa umemtibia hapa nyumbani, kumbe tena umembeba umempeleka kule kule. Haya mambo kweli yataisha?
Yataisha tu, kwa nini asiishe? Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho.
Bana mtazamaji, haya ni maneno ya Mama Hasani, ameongea kwa uchungu sana, uchungu sana baada ya kupokea kipigo. Amepigwa kama ngoma na mko wake ana yule dada Latifa bana, lakini haya ni maneno yake, sisi hatujui bana. Mama amegoma kusamehe, lakini alimpromise mwanae kuwa atasamehe. Sasa tuendelee kufuatilia nini kitakachoendelea. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.